Yes, kwenye usiku wa Haujui mbele yako nipo na viongozi kutoka AMELL ambapo tukio zima linafanyika hapa. Tutaongea nao, majina yao tuwajue, nafasi yao pia tujue hapa zikoje. Tukianza na dadangu hapa, habari yako?
Habari ni nzuri sana.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Nitasha Nabora, ni marketing manager wa Gwambina Group Limited ambayo AMELL pia ni Group Limited ya Gwambina. Yes.
My brother hapo.
Mimi naitwa Ismail Sal Faisal maarufu kama Suma Bambucha, ni marketing wa Gwambina Group Limited. Oh yeah.
Suma, tunafahamiana kitambo.
Sana, mimi nimefanya kazi sana media, ndio maana tunafahamiana.
Tukimbia kidogo.
Sasa hivi tuko huku.
Safi safi. So AMELL ni sehemu mpya, watu wanaizungumza sana na of course mazingira ni mazuri sana. Wakati mnaizindua siku ya kwanza hapa alikuja Zuchu akafanya show kubwa sana. Leo kwenye usiku wa Haujui Wasafi wapo hapa. Nataka nijue kwanza Wasafi na AMELL inakuwaje hiyo? Tukianza na kaka.
Sawa. Wasafi na AMELL sisi ni partners wetu kwenye biashara, wanasimamia upande wa matangazo. Kwa sababu tukitoka kwenye AMELL kama tulivyotambulisha awali, sisi ni marketing wa Gwambina Group Limited. Gwambina Group Limited ni kampuni ambayo inahusika na masuala mazima ya catering, lakini pia inahusika na masuala mazima ya tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti ambavyo vyote vinahusiana na burudani. Nikimaanisha kwamba tunafanya kazi na makampuni mengi ambayo tunayarisha, mfano ni TCC, pia tunalisha CRDB.
CRDB? Yes.
Yes, kampuni nyingi ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo Gwambina kama nilivyosema awali inahusiana na masuala mazima ya burudani, catering. AMELL ni mtoto wa Gwambina. Ndio maana tuna Gwambina Lounge ambayo iko TCC Chang'ombe. Ya Chang'ombe ile ni yetu. Sisi ndio Gwambina. Kwa hiyo AMELL ni part of Gwambina. Oh yeah. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na Wasafi tunafanya nao kazi, sio Wasafi tu. Milango yetu bado iko wazi kufanya kazi na media nyingi. Yes, tumeanza na Wasafi, leo tuna SnS, kesho kutwa tutakuwa na wengine na wengine na wengine. Kwa hata nyinyi pia tunawakaribisha.
Wakati tunafanya uzinduzi siku ya kwanza, Zuchu akaperform ikaenda viral kinoma. Leo Haujui inafanyika pia hapa. Baadhi ya watu mtandaoni wakasema kwamba pengine mmiliki wa AMELL ni Diamond. Una lipi la kuwajibu ambao pengine walikuwa wanaamini kwamba Nasibu ndio mmiliki wa AMELL?
Diamond bwana, Diamond ni mtu ambaye tumefanya naye kazi from the start. Wasafi in fact ni watu ambao tumekuwa nao from the start na ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. So obviously lazima watu watahisi Diamond ni AMELL na AMELL ni Diamond. Kwa Diamond amekuwa ni familia yetu nzuri sana na yeah, tuna mengi yanayokuja with Wasafi. Yes.
Bado tunaweza kusema kwamba Diamond ni AMELL, AMELL ni Diamond. We are family, familia, yeah.
Familia ya AMELL.
Wasanii wengine nafasi wanayo pia.
Wote, wote kwa ujumla, wote. Kuna mengine nitaka niseme lakini sisemi leo. Ila wote, milango yetu iko wazi. Tunashirikiana na kila mtu, kila kampuni. Yeah.
Kwa sababu siku ya kwanza tuliona Zuchu alipiga show hapa. Yawezekana pengine tukashuhudia show za wasanii wengi mbeleni.
Kwa leo, hata leo wenyewe show ni nyingi, kwani tuna Mario, tuna Tesi, kama unavyojua leo wasanii ni wengi sana. And na kitu kimoja napenda tu kuwakumbusha ni kwamba mengi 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 sana yanakuja. After today, mengi sana mnayapata.
Na hapo hapo nakutolea sasa mfano hai. Tulianza na Zuchu, siku ya pili yake tukaja na Barnaba Classic. Sio Wasafi yule, si ndio eh? Lakini hapa mtu mwingine mkubwa ambaye tushafanya naye, tumefanya na DJ Diomi, DJ na kama una Amidu ni DJ ambaye ni mkubwa, ana tuzo sasa hivi Kenya.
Yeah, amepata tuzo juzi kati.
Kwa hiyo milango yetu iko wazi. Mfano sasa hivi tunafanya kazi na DJ7, official DJ wa Harmonize.
Harmonize,
Tuko na DJ Nina ambaye naye yuko Wasafi. Tuko na DJ Freedom ambaye naye ni sound engineer. Kwa hiyo tunatoa nafasi Kedi, tuna DJ Dope, tuna watu wengi.
kuna DJ Kedi, yeah.
Kwa hiyo ni familia ambayo inakusanya kila mtu, inapokea kila mtu ili mradi wote tuende tukafanikiwe pamoja.
Hapa Dar zipo sehemu nyingi za kula bata, sehemu nyingi za burudani. Hebu tuambie, mtu akija AMELL anapata nini ambacho pengine huko kwingine hapati? Unyama wa hapa, uzuri wa hapa, ni kitu gani kipo hapa?
Kwanza kabisa AMELL is a 4-star lounge. Nikisema 4-star nadhani unaelewa. Hakuna sehemu kama AMELL in Dar. Sijui nani anaweza akajitokeza akabisha, hakuna.
Labda Dubai.
Cha kwanza ni mandhari, cha pili Chakula. Sijui kama mmewahi kula chakula cha AMELL. Chakula chetu ni
Takula leo.
Sikia harufu.
Chakula.
Tuko vizuri sana. Cha pili ni ambience. Tunataka kuwapa wateja wetu a very comfortable place ya kukaa. Sehemu yetu kama unavyoiona tuna corporate sisi, tuna attend watu wakubwa. Yaani sehemu yetu ina privacy, tuna gym, tuna swimming pool, tuna mandhari moja ukikaa lazima uhisi yani hapa siko Dar. Yani we are very different, yani bei zetu hatubani, bei zetu ni nzuri, vinywaji vyetu viko standard, chakula chetu kiko standard. Jamani, AMELL is the best.
Na hapo hapo tukijaziliza. Kwanza kabla sija kujibu, wewe unakionaje kiwanja?
Kiukweli ni noma. Mimi wakati nakuja nilijua kwamba AMELL ipo chini. Labda chini ndo kumbe unapanda juu.
Rooftop. Kwanza ni kiwanja ambacho unapanda lift. Yaani unalewa ukiwa angani, unapanda lift. Oh yeah? Lakini pia ni kiwanja ambacho kinakusanya watu, corporates. Hapa zile nini nini zile chai maharage hamna. Hapa ni watu fulani classic, wanakutana, wanabadilishana mawazo, wanatengeneza connection za biashara, wanafanya vitu vingi. Lakini pia sisi tuna huduma nyingi tofauti tofauti. Mfano, tuna gym na aerobic ambayo gharama yake ni nafuu, shilingi 150,000 kwa mwezi. Unafanya mazoezi yote, simple.
Kuna walimu?
Kuna walimu trainers bure. Hapa tuna sehemu ya game, umesha kwenda kwa kiwanja ambacho unacheza PS. Tuna PS5 hapa.
No, sijawahi kuona.
Lakini pia tuna sehemu ya swimming ambayo gharama yake ni shilingi 20,000 tu. Oh yeah? Kwa hiyo na gharama ya shilingi 200,000 unaweza kuswim na unaweza kufanya gym kwa mwezi mzima 200,000. Kwa hiyo ukiangalia hapo hiyo gap kwa siku gym ni 10,000. Kwa hiyo maana yake ukilipa kwa mwezi umetoka kwenye 300,000 mpaka 150,000. Ukilipa 200,000 umetoka kwenye 20,000 20,000 kwa siku ambayo ingekuwa kwa mwezi 600,000, lakini pia umekuja kwenye gap ya si tuseme, kama bure, kama bure, kama bure.
Yeah, it's very fair.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo classic da hakuna cha nani, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Watashika namba za chini chini, za kwanza tuko wenyewe.
Ni sisi.
Hebu tuambie, tangu tumezindua mpaka leo wateja wanasemaje?
Bwana, wateja wanafurika. Wateja wanafurika, yani Jumatatu haina tofauti na Ijumaa.
Oh yeah?
Hiyo ni AMELL. Jumatatu tuna party, Ijumaa tuna party. Yani ni bandika bandua. AMELL, yani simu zinaita, milango inafunguka kila kukicha. Yes. Na uzuri wetu ni tuko wazi masaa, tuseme masaa 24, si ndio?
Masaa 24.
Tuna provide from breakfast, from lunch to dinner. Vyote unapata hapa. Na sisi hatuna haraka kwenda nyumbani. Unataka tukeshe na wewe, tunakesha na wewe. Hatuna shida kabisa.
Mtu akiona jengo hili gorofa anaweza kaona labda gharama za hapa vyakula ni gharama kubwa sana, vinywaji labda ni gharama kubwa sana. Hiyo ikoje?
Gharama hapa ni nafuu kwa sababu ni sawa na sehemu nyingine. Sisi ni namba moja kimuonekano, kiservice, lakini gharama ni nafuu kwa sababu local beer hapa ni 5,000, imported 8,000. Gharama fulani hivi nafuu ambayo ni affordable kabisa. Lakini pia ukiangalia sisi hapa tunakuwa na buffet kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Tuna buffet kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Buffet. Lakini siku ya Jumapili tunaita Sunday brunch ambapo tunakuwa na band inaitwa The Kids Band na yes. Kwa hiyo ukija hapa, yani wewe shida zako unaziacha nyumbani, hapa unakuja kuenjoy. Una enjoy. Mfano kama kesho Jumatano, kesho tuna Ladies Night. Yes.
Na siku ya wadada yani.
Yaani siku ya wadada.
Siku ya warembo.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Hiyo ni warembo tunawapa kipaumbele. Njoo umependeza, njoo yani umetia nakshi nini. By the way, huwa tunatoa coupon kwa mrembo anayependeza kuliko wote.
Na zinabadilika badilika.
Na zinabadilika.
Shangaa siku mara kapewa hela.
Jumatano muhimu sana hiyo.
Jumatano ni siku ya muhimu sana. Tunakuwa DJ wetu wa kike, DJ Nina, anakuwa anaamsha na wadada wote.
Yes.
Jamani warembo, you don't wanna miss this.
Sisi wa kiume Jumatano vipi?
Amnakuja kwa sababu wewe mwanamke akae bila mwanaume, mwanaume akae bila mwanamke.
Lazima uje usupport. Hapo sasa.
Kwa hiyo karibu.
Mimi nimechagua Jumatano.
Karibu sana.
Tuambie sasa watu wanafikaje? AMELL iko kipande gani hapa Dar?
Okay, AMELL iko jengo la PSSF Tower Kivulini, karibia na Mlimani City. Ukifika ni jengo la parking, gorofa namba 5. Ukiingia tu hapo unakutana na warembo wetu, wanakupokea, wanakukalisha, you have fun. Yes.
Ndugu yangu Suma, cha mwisho.
Cha mwisho ni kwamba hii wateja wetu wanapaswa wajue siku zote tunakuaga tuna uwezo wa kukuwekea booking kama utafanya booking mapema. Oh yeah? Tunapataga sometimes unakuta mteja amefika sisi hapa tunajaza kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Hatufungi. Kwa hiyo unakuta mteja hapa amekuja anasema mimi hapa booking nataka nikae sehemu fulani. Kama hujafanya booking mapema, maana yake ni kwamba unaweza ukawa hauenjoy sana japo unaenjoy. Kwa hiyo tunawashauri sana wateja wetu, Wakae sana kwenye level ya booking. Huhitaji booking, njoo kawaida. Ukihitaji booking, piga simu mapema. Alafu then sisi tuta sort out, mambo yote yanakuwa sawa. Yeah.
Basi tukaenjoy.
Tuka enjoy, lakini pia niwakumbushe wateja wote Dar nzima, Tanzania, Dubai, China, India, wapi. Unapokuja Dar hakikisha kwamba unatembelea AMELL in Dar. Ndio kiwanja namba 1.
Usipitwe.
Hakuna kiwanja kingine. Ukienda kwingine unaenda kuibiwa. Hapa tuna security. Tuna kamera kila sehemu. Mimi leo nikwambie mfano mdogo, nilikuwa niko busy, nimesahau laptop nimeweka wapi. Lakini nimeenda kwa watu wa controller, nimeangalia laptop iko wapi, nimejua iko wapi, nimeifuata laptop sasa hivi ninayo. Wakaribie sana, usalama ni mzuri, wakaribie.